Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto ameyataka makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuhakikisha yanarejesha kwa wakati mkopo wa asilimia 10 unaotolewa na halmashauri ya jiji hilo ili kutoa nafasi kwa watu wengine kunufaika na fursa hiyo, hatua ambayo itawasaidia kujikwamua kiuchumi na kwenda sanjari na dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwakwamua wananchi kutoka kwenye hali ya kipato cha chini. Meya Omar Kumbilamoto amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na makundi ya wanawake katika kata ya Vingunguti manispaa ya Ilala kupitia mkutano ulioandaliwa na taasisi ya haki za wanawake nchini.
Wapi tulipokwama? Tulipokwama ni kwa nyinyi wenyewe wananchi. Wananipigia simu watu, bwana, tuna miezi 6 Vingunguti hatujapata mkopo, mwingine tuna mwaka hatujapata mkopo. Lakini unajiuliza, utatoaje tena mkopo wakati tulishatoa fedha nyingi hazirudi? Kwa sababu lengo la mkopo wetu ukipewa kama ni bia, wakikupa milioni 10 lazima utarudisha kwenye milioni 11, si ndio? Unarudisha kama ile milioni 1 ni riba ya kuendeshea ile taasisi. Na ukipitisha muda wanauza nyumba yako. Naona mabenki mengi yanauza nyumba. Lakini sisi tukasema kwa sababu manispaa au jiji mwanae ni mwananchi wa kawaida, tukasema mikopo hii mtakuwa mnaipata bila ya riba yoyote. Ni maana ukipewa 500,000 unarudisha 500,000. Kwa changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwa sisi wananchi kutokurudisha ile mikopo. Kwa wale ambao hawajafika leo hapa, basi salamu tufikishie majumbani. Rais Samia anakupenda sana sana sana. Na kwa taarifa tu, dadangu Joyce, jana tumepokea milioni 6 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwa watoto wa sekondari watakaoanza form 1. Piga makofi kwa Rais Samia. Sasa kwa vile mimi nimeionja damu ya kuwasaidia watu, Jumanne katika moja ya taasisi ambao waziri mkuu ataizindua taasisi moja inaitwa Kumbilamoto Foundation. Kwa hiyo itazinduliwa Dodoma. Kwa baada ya kuzinduliwa Dodoma, sasa nitaizindua mimi mwenyewe hapa Dar es Salaam. Dada yangu nitakushirikisha pamoja na Lisa hapo. Lengo la taasisi hii ni kuweza kusaidia wananchi.
Matatizo mengi ya wanawake ni kwa sababu ya kutokujitambua, kutokutambua haki zao, lakini wengine pia kutokuwa na ile hamasa ya kuchangamkia fursa zilizopo. Kwa hiyo tunaona kwa mfano serikali inajitahidi kwa upande wake kutoa mikopo ambayo haina riba, lakini hiyo mikopo yenyewe mingi hairudi, mingine inarudi. Kwa hiyo yote ni kukosa elimu. Yaani hawa watu wanakosa kujua kwamba wasiporejesha hawasaidii, hawajisaidii wao wala hawasaidii serikali wala hawasaidii watu wengine. Kwa sababu tukiwa na jamii ya watu waliojitambua, wanajitegemea kiuchumi, ambao sio tegemezi, hususan kundi la wanawake, ndivyo ambavyo tutapeleka mbele maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa, kuhakikisha kwamba tunasukuma maendeleo mbele na hasa kuhamasisha wanawake ambao zamani tulilelewa kusubiria, kungojea labda utaolewa ukiwa na mume unamtegemea. Sasa hivi tunataka na wao wamwangalie Rais Samia kama mwanamke wa mfano na viongozi wengine wengi ambao wamechangamkia fursa, na wao wasikae sasa, watoke waende. Wanaoweza kukopa fedha za serikali wakope, ambao hawawezi waende kwenye fursa kama za kwetu za ajira, za kazi za nyumbani na ajira nyingine, ili mradi wasichague kazi, lakini kazi halali. Vingunguti ni kata ambayo kwa kweli kiongozi wake ni kiongozi ambaye naweza kusema ni miongoni mwa viongozi ambao wanani-inspire katika kusaidia wananchi. Kila utakapoongea na diwani wa Vingunguti ukamwambia kuna jambo la kuelimisha wananchi, yuko tayari. Viongozi wengine watakatakata kona, ataingilia huko, atakotokea kule. Diwani ukimwambia hata okay, sasa labda kuna vitu vidogo vya kuangalia logistics, wananchi tutakaa wapi, kama kuna maji labda, hana shida. Lakini wengine atakwambia kwanza labda una nini? Anategemea wewe utakapoenda pale labda una fedha za kumpa.
Na katika mikopo ya halmashauri ya Mama Samia, 10% ya kina mama, 10%, 4% kwa walemavu. Sisi tumefaidika sana katika mkopo huo. Tulikopa mkopo wa kwanza milioni 30, tukagawana kwa watu 102, milioni 30 na laki sita, tukagawana watu 102, na tukaambiwa katika ule mkopo tulipe ndani ya mwaka mmoja, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulilipa miezi 6. Tumeifaidika kwa sababu kila mwanamama alipata 300,000. Ule mkopo au mlazi na njaa, atazeeka vipi? Asubuhi anajua anakula, mchana anajua anakula, anafanya biashara. Kuna biashara aina nyingi.
Kuna kina mama hapa wanauza miguu ya kuku, kuna kina mama pale wanauza mikate, kuna kina mama pale wanauza maandazi, na kuna mama pale wanauza mtilie, na kina mama kama wale waliosema waliokuwa na msingi mdogo sasa hivi wana viduka vyao. Kwa hiyo umetufaidisha sisi akina mama. Kwanza nashukuru Joyce Kiria pamoja na mheshimiwa wetu Meya Omari Kumbilamoto katika semina hii au katika washa hii safari kataka na wasichana ambao ni wale akina dada wasiokuwa na kazi.